Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana kocha wa Mashujaa ameamua kuzungumza na kumwaga maua yake kwa Starboy Allan Okello. Yes, kiwango bora, performance nzuri, yes, mwendelezo mzuri tumeshuhudia katika kipindi cha kwanza ambacho Pedro Gonçalves amemwanzisha Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, lakini pia Prince Dube pamoja na Allan Okello Starboy, huku dimba la kati akiwepo Mudathir, I mean akiwepo Duke Abuya ambao wamecheza na Maxi Mpia Nzengeli. Sasa Starboy ameonyesha utofauti mkubwa sana na ule ambao yupo nao bwana Celestine Ecua. Hii imeleta utofauti mkubwa sana na hii imeongeza thamani kubwa sana kwenye performance ya wananchi. Mimi nadhani sasa kuna swala ambalo wanapaswa kujifunza au anapaswa kujifunza Celestine Ecua. Yes, kijana mdogo Allan Okello dribbling zake nzuri kabisa, namna ambavyo ana feint, namna ambavyo anasogea, ni mchezaji hatari sana akiwa na mpira mguuni, hasa katika final third, yani eneo la upande nusu upande wa wapinzani. Anajua sana namna ya kupiga pasi na kuachia, na anajua ni kwa namna gani na uelekeo gani asimame wakati anapokea pasi. Hii imemfanya kocha wa Mashujaa mwenyewe ashindwe namna ya kuitengeneza au kuitengeneza cycle ya kuwakaba hawa Dar es Salaam Young Africans kwa sababu Pacome Zouzoua ni place resistance. Tunajua Maxi Mpia Nzengeli ni mtu wa energy, huku Allan Okello ni playmaker mzuri sana, anajua kukimbia, anajua kufeint, afu anaenea kila eneo la uwanja kama free roll. So kocha anasema kwamba ilimwea vigumu kufanya mabadiliko ambayo yalikuwa mengine sio ya lazima, mfano kumtoa Salum Kihimbwa na kumweka Crispin Ngushi haikuwa fantastic choice, lakini ilimpasa afanye hivyo ili aweze kufikia lengo ambalo alikuwa analihitaji, lakini lengo limetimia? Hapana, kwa sababu amekula kichapo. So anakubali sana na amemkubali sana Allan Okello, kiwango chake kizuri na performance yake imekuwa nzuri I say, na ameonyesha ni kwa namna gani Young Africans hawakukosea kumsajili kwa sababu usajili wake ulitikisa dirisha dogo la usajili na kumbe hata Simba nao walimtaka. Yes, sasa hii imekuwa noma kweli kweli na imekuwa ni tabu na kazi kubwa kwa wana Simba wanavyomuona mchezaji waliomuhitaji afu akamkosa, leo inakuwaje? Mi nadhani hapa kuna swala ambalo watu wanapaswa kujifunza na kuna swala ambalo watu wanapaswa kulizungumza ili wapate fantastic point ya kurejelea matukio yao au moment zao kuhusiana na hiki. Lakini Young Africans kiufupi, Allan Okello ni mtu na nusu, bonge moja la player, mchezaji mwenye kiwango bora, performance yake nzuri, lakini pia tumemuona namna ambavyo anajiamini, yani ni kama vile tu ameshacheza ligi ya Tanzania miaka, kumbe ni siku moja, mechi moja, dakika zake 90 zimetosha sana kujitambulisha kwamba yeye.